Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassara alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min ash-shirki ila at-tauhid wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim birahmatika ya arhamar rahimin. Tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye jana tulidodosa darsa yetu ya Ramadhani. Tulizungumzia Isra kwamba tutaianza leo, lakini zile mukaddimati zake tulianza nazo, lakini tukabezi sana katika masala ya ain wal hasad, na tukaona al ain wal hasad shay'an, kijicho na hasad ni vitu viwili tofauti, lakini yashtarikan, vinavyoweza kushirikiana. Na tukaona sio mambo ya khurafa, mambo haya yamo katika nusus za Qur'ani, yamesimuliwa katika nususi za Qur'ani, yamesimuliwa masala ya aini wal hasad. Taban leo tena tutaanza kama jana, Tutakachoanza nacho, tutatoa darsa kidogo ya Isra'u wal Mi'raj kidogo tu, alafu leo tutaacha ile aini na hasad, tutazungumzia ulimwengu leo wa majini insha Allah. Alafu panapo majaliwa kesho kutwa tutazungumzia mambo ya sihiri. Kisa hiki cha Isra tulieleza jana sababu ya kukitaja, kwa sababu ndani ya Rajab hatukuweza kukieleza kwa nafasi. Kwa hiyo hivi sasa kitaelezwa kwa kadri ya hali. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kisa hiki cha Isra kimesimuliwa ndani ya Qur'ani katika suratu Bani Israili. Kisa cha Isra kimethubuti ndani ya Qur'an, kisa cha Miraji kimethubuti ndani ya ahadith. Jana tulieleza kwamba hizi ni hadithi mbili au ni safari mbili tofauti. Subhanalladhi, Mwenyezi Mungu alipotaka kuisimulia safari ya Isra alianza kuanza kwa neno subhana. Na ni kwa nini Alianza kusimulia kwa neno hili kwa sababu culture au zile silka za Waarabu. Waarabu walikuwa zamani wana tabia zama za jahilia, wakitaka kukuthibitishia jambo hutumia hurufu alqasam au kilma cha subhana, na Mwenyezi Mungu akawaelezea kwa sigha ile ile, akatumia neno la subhana. Japo ulikuwa ni ulimwengu uliokuwa umeghafilika, lakini ilikuwa mtu akiwa na jambo ili ulielewe husema subhanallah, husema maneno hayo. Ametakasika yule ambaye asra biabdihi lailan, amempeleka mja wake lailan, usiku au sehemu ndogo tu ya usiku, min almasjid alharam, kutoka msikiti mtukufu ulioharamishwa kumwaga damu, msikiti wa Maka, ila almasjid alaqsa, mpaka kupelekwa msikiti wa Aqsa. Aqsa jamu yake ni qasi, msikiti wa mbali kabisa, na huu ni msikiti wa Palestina, msikiti wa Palestina. Msikiti huu wa Palestina, misikiti yote dunia nzima yote ni daraja moja tu. Ukitoa sadaka yako msikiti wa tope na msikiti wa tiles, malipo ni yale yale, isipokuwa misikiti mitatu. Mpaka Mtume asema la yashudu rihalu illa bithalatha. Itikafu hasa ni misikiti mitatu. Fahuwa masjidul haram, kwanza ni msikiti mtukufu wa Maka. Msikiti wa Maka unaitwa Baitul Atiq, ndiyo nyumba kongwe ya kwanza duniani. Dunia yote hii zama hizo ilikuwa ni maji matupu tu. Alafu pale pale senta ya Maka pale pale ndo senta ya ulimwengu, kikaota kipovu. Kile kipovu kikaanza kuwa kigumu kigumu kama ngozi, ndo ikakuwa mpaka ikawa ardhi sasa, mpaka ikawa nchi. Sasa msikiti ule huwezi kujenga msikiti bila ya ramani. Sayyidina Jibril na wenzie alayhimusalam walikuja kuweka ramani pale ya msikiti wa Maka. Maka ipo zamani sana, haijaanza leo. Hata Sayyidina Adam alikuja kuhiji, siku alokuja kuhiji anarudi safari ya hija, ndo mwanaye Habili aliuliwa na Sayyidina Qabil. Lakini mzee Ibrahim baadaye yeye alikuja kunyanyua sasa ile foundation iliyokuwa ishawekwa. Allah asema idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ibrahimu alipokuja kunyanyua zile kuta za msikiti mtukufu wa Maka sasa, akiwa na mwanaye Ismail pale, ndo alikuja akaunyanyua ule msikiti wa Maka ule. Na ukiacha hivyo, kabla haujajengwa, wakati amemleta Saida Hajira na Saida Ismail akiwa ni radhi'i, walima aljafa, esh lima aljafa, Mwanaye Ismail wakati anamleta pale, wakati anawaita, akimuuliza akiwa anawaaga, akimwambia mama ntarakna, sasa unatuacha na nani? Akaambia nitakuacheni na Mungu tu. Akasema idhan lan yudhayyana Allah, basi Mungu hatotutupa. Nabii Ismaili alilia sana. Nabii Ibrahimu aliona uchungu. Katika suratu Ibrahimu asema rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin ghaira dhi dhar'in, lakini mwisho inda baitika almuharram. Lilikuwa poli tu, lakini nasema ya Rabbi, nimeiacha familia yangu sehemu hakuna hata mmea wa matunda, lakini mbele ya nyumba yako tukufu. Ina maana hata yeye hakwenda kwenda tu, alikuwa anajua hii ni nembo ya msikiti.
Kwa hiyo baadaye akaujenga msikiti kama ule. Akaujenga msikiti kama ule. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baada ya miaka 40, baada ya miaka 40 ukajengwa msikiti wa Baitul Muqaddas, msikiti wa Palestine baada ya miaka 40. Hapa alijenga na mzee Ismail, kule alijenga na mzee Ishaqa alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Kule yeye akaenda kuweka sasa foundation. Huku aliwekewa foundation na Malaikatur Rahman, akajenga. Yeye alipofika pale akapiga ramani, alafu alipopiga ramani ule msikiti, Nabii Allah Ismail, Nabii Allah Daud na mwanae Ismail na mwanae Suleimani nao wakaujenga ule msikiti. Na wao wakaujenga ule msikiti. Na Masjidul Aqsa uliitwa msikiti hata kabla haujawa msikiti. Na una mambo mengi sana ule msikiti. Ulikuja kukombolewa na komando mmoja wa Kiislamu anaitwa Salahuddin al-Ayyub. Tukienda huko tutaweza tukapotea. Kisha msikiti mwingine mkubwa ni msikiti wa Madina. Hii ni katika misikiti mikubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam safari hii ilianzia pale msikiti mkubwa wa kwanza ambao ni msikiti wa Maka. Alafu safari hii akapelekwa msikiti wa mbali, msikiti wa Falastini. Lakini kwa nini amepelekwa kule? Kuna sababu tele. Kuna sababu tele. Kwanza, kuonesha mafungamano yake yeye pamoja na nani? Na Nabii Allahi Musa. Kwa sababu Bani Israeli walikuwa wakimkataa kama hawana mafungamano. Kwa hiyo alipelekwa senta zake na alikutana naye karibia mara tatu. Wakati anaenda safari hii alimkuta juu ya kaburi lake akiswali. Lakini pia senta yake ya pili alienda ile maskani yake ambayo tutaisimulia baadaye, kwenye mti wake Nabii Musa kule Madian. Lakini pia alipokuja hapa Palestine alimswalisha. Na alipofika mbingu ya sita akakutana naye tena. Lakini sababu nyingine muhimu ya kupelekwa mpaka kule, maanake mbinguni milango iko mingi. Pale Palestina kuna mlango unaitwa Babul Hafdha, kuna mlango wa kuingia mbinguni. Lakini India pia uko mlango. Kwa hiyo milango ya mbinguni iko karibia 37, ni mingi tu. Kwa sababu Nabii Allahi Adam alayhi salam alipofanya makosa kibinadamu, alichukuliwa na ndege ya upepo. Upepo ulimchukua, alishukia mlango wa India, alishukia India kule, alishuka juu ya mti. Kwa hiyo Mtume hata pale Maka pia uko mlango wa mbinguni, uko mlango pale. Lakini chanzo cha kupelekwa kule ni kwenda kupokea kijiti, kwa sababu mtume wa mwisho alikuwa anakaa Palestina, Nabii Allah Isa. Sasa na yeye lazima akapokee ile silabasi ya urais. Nafikiri hata marais wetu wanakabidhiana, nafikiri kuna vitu kama ni katiba kama nini, kwamba yeye sana anang'atuka fulani anakaa. Na ndio maana walikusanyika mitume kumpokea mheshimiwa, na ndio maana kila mmoja alitoa speech pale, na yeye pia kama mheshimiwa akatoa speech yake. Kwa hivyo kabidhiana, mambo yakaendelea. Lakini yote ni muujiza tu wa Allah na kumliwaza mtume ndo maksadi makubwa. Kwa hiyo anasema subhanalladhi, ametakasika yule ambaye asra, amempeleka. Safari yenyewe hii ilikuwa ni ya usiku, na usiku mambo mengi yamefanyika. Mwenyezi Mungu ameumba mambo mawili mawili, kaumba zuri na baya, kaumba mke na mume, kaumba usiku na mchana, kaumba mbingu na ardhi. Lakini sasa wanasema huu mchana na usiku huu mchana asilia yake motoni, bwana Mungu asitupeleke, kuna giza. Lakini kuna sehemu kuna kamwanga mwanga hivi. Mwenyezi Mungu akaona watu wa motoni hata ule mwanga atanufaika nao, akakachukua kale kamwanga akakatupia duniani.
Kumebakia tu lailati dhalma sasa. Lakini peponi kuna nuru mashallah ilotimia, lakini kuna kakichaka fulani kagizagiza hivi. Mwenyezi Mungu akakachukua kale kanuru akakaleta duniani kama hadia, kama zawadi, wa mchao Mungu ajifichie humo usiku. Kwa hiyo usiku asilia yake ni peponi, na ndio maana ibada ya usiku inatisha. Si unaona bwana, kila siku usiku Allah anashuka kutusikiliza, lakini mchana katika siku ya dunia ni Arafa tu, na ingekuwa sio hiyo Arafa asingeshuka mchana. Mchana asilia yake motoni, na motoni ni ghadhabu za Allah. Kwa hiyo na sisi wanasema hata usiku yatwi bika al-ardh, ukitembea pia nchi inakunjwa. Safari ya usiku nyepesi kuliko ya mchana, na ndio utakuta vile vyombo vikubwa vikubwa usafiri sana usiku, kama ndege, safari zake nyingi za usiku na ni safari salama. Mpaka kuna nabii wa Allah, Nabii Allah Yaqub, jina lake jingine aitwa Israil, tena ameitwa ndani ya Qurani, asema kullu ta'am kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israila ala nafsi. Chakula kwa bani Israili chote tulifanya halali, labda kile ambacho Israeli mwenyewe alijikatalia, alijiharamishia. Israeli Nabii Allah Yaqubu ameitwa Israeli kwa sababu anapenda sana kutembea usiku. Hata mimi pia napenda sana kusafiri usiku. Safari mbili hizi tulizotoka Singida tumesafiri usiku, nafika hapa asubuhi. Kwa hiyo kwanza ule mchana hatujaukosa. Hatujavunja kazi kwamba tuko safarini, na asubuhi tunaamka kazini. Safari za usiku ukiwa kuna umakini zina ubora, lakini kubwa zaidi ile sharafa ya usiku, tusimame japo rakaa mbili kuomba Mungu. Kwa hiyo asra biabdihi, amempeleka mja wake lailan, yani baadhan min al-lail, sehemu ndogo ya usiku. Ni safari kubwa sana hizi, lakini zilichukua muda mchache sana, kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali, msikiti ambao alladhi barakna haulahu, umebarikiwa huu msikiti kweli kweli, msikiti wa Palestina, mle pembezoni mwake mna baraka tele. Baraka zenyewe wanasema ni ardhi ina rutuba. Ukisikia bwana, nakutakia baraka, Mungu akubariki, wanasema barakatan huwa jundum min junudillah, baraka ni miongoni mwa askari wake Allah. Idha halat alaika barakatan, Mwenyezi Mungu akikupa zile baraka kwenye familia, kwenye mke, kwenye kipato, kwenye pesa, unakuta 1000 inakuwa ina thamani kama 10,000, unamaliza matatizo. Lakini ukikosa ile baraka ile, salala, laki inakuwa kama 10,000. Umefahamu eh? Alafu vitu tunavyo, ufikiri vitu hatuna? Wake tunao, mali tunazo, lakini tulichokosa sisi ni baraka tu basi. Baraka tu. Na hiki ni kitu muhimu sana sana. Hata chakula kikiwa kina baraka, ukila kidogo tu unashiba, unakiona kina utamu. Kwa hiyo baraka ni jambo moja muhimu sana. Kwa hiyo kuhitaji baraka ni muhimu. Wacha niseme kisa kimoja tu, japo sitaki kutwawilisha. Kuna mama mmoja kama sijakosea, anaitwa Ummu Sulaim radhiallahu ta'ala anhu. Na pale Maka kuna tajiri mmoja anaitwa Abu Talha. Abu Talha alikuwa hajasilimu bado, lakini ana pesa. Akaja kumposa huyu mama amuoe. Yule mama ni muslima. Akamwambia, afala tadri anna alihaka alladhi ta'bud nabatan min ash-shajara. Sasa wewe unaniposa mi binti wa Kiislamu. Angalia wale mabinti wanaolewa olewa ovyo. Mtu kaja na pesa, lakini anambia wewe si unaabudia lakini vikaragosi, masanamu, tajiri mzima. Si unajua wewe unaabudia vitu hivi? Akamwambia naam, najua. Sasa afala tastahi an ta'buda shajara, na akili zako na elimu yako huoni aibu kuabudia mizimu wewe? Fa in aslamta, ukiwa Muislamu leo, Fala uridu minka sadaqan ghaira, sitaki hela. Ukitamka shahada tu basi mimi ndo mahari yangu. Akasema sawa. Akatamka shahada. Alivyotamka shahada, yule mama akamuita Sayyidina Anas ibn Malik, ambia zawijiniha, haya nioze huyu mtu. Sasa katika maisha yao akawa sahaba mkubwa huyu mume madhubuti. Siku moja kaenda jihadi na Rasul, au kaenda kwenye mizunguko yake. Wakati amekwenda kwenye mizunguko yake, baba huyu nyumbani alimwacha mtoto mgonjwa na kajihoma, kahoma kahoma mtoto we mwisho kabisa yule mtoto ile hali ikamzidia, ilipomzidia akafariki yule mtoto, akafa. Inatokea. Na mimi nasema kitu kimoja, Sheikh Saidi, kufa sio tatizo. Yaani afe mchanga afe mkubwa si tatizo, kwa sababu kufa kupo. Hata ukisikia Sheikh Michael kazima sasa hivi usishtuke sana, si tatizo. Ila tatizo umekufa kufa vipi, hilo ndo tatizo. Lakini kama mtu amekufa sawia, Sheikh Uthman vipi? Kafa wapi hapo haka? Alikuwa anafanya nini? Kafia mimbari. Wewe sema alhamdulillah, unalia nini sasa? Wenzetu wa zamani walikuwa na maajabu sana. Ilikuwa ile siku ya ndoa, mtu akioa ndo analia kama msibani kwamba haya majukumu ya huyu mke atayaweza, maana mwanamke anaingiza wanaume wanne motoni. Lakini alikuwa akifa mtu ndo anashangilia, alhamdulillah, kishafanikiwa huyo, kishafaulu huyo. Handhara siku anakufa vitani asema fuztu wa rabbul Kaaba, wallahi nishafanikiwa. Siku Bilali anaumwa yuko hoi taabani, ndo ataka roho itoke. Lakini wengine hata ukitaja mambo ya kufa kufa hawapendi, ndo hali. Anasema wallahi nakwenda kukutana bi Muhammadin wa suhba, Muhammad na jamaa zake, naenda kuonana nao sasa hivi. Hana wasiwasi, hana wasiwasi. Kwa hiyo kufa si tatizo, wala hakuna kusema mapema, ila usijiue tu. Lakini ukifa hamna shida, kama umekufa vizuri, hicho ndo tunachokitaka. Na mimi nasemaga vile vile, yani Mungu ukiona uko mbele kuna balaa zaidi kuliko sasa hivi, basi nimalize mapema. Na ukiona pale siku haya matendo nimeyafanya mazuri hayatopatikana tena kama haya, nimalizie hapo, malizie hapo. Na ni kawaida Waislamu huwa wanapendaga kufa kuliko kuishi. Alikuja mtawala katika hawa Banu Umayya. Mbona vitu vinazidi sasa? Naenda na muda wetu. Mtawala katoka nje huko. Alipotoka nje huko kaingia pale. Sasa mtawala yule ilikuwa branch yao ni Saudia. Akasema afihi wa'idhun yu'awidhuna, hamna shekhe ambaye anaweza akatupa nasaha kidogo? Hakuna shekhe yoyote hapa? Akaambia yuko Sheikh Saidi hapa Singida. Yuko Sheikh Saidi hapa. Yani kaja rais pale sasa. Anasema tushamaliza, ina maana mkusanyiko huu hamna mwanachuoni hapa kwenu? Ndio yupo Sheikh Saidi. Akaambia kamuiteni. Sheikh akaja akaitwa. Alivyoitwa tu pale Sheikh, yule mfalme akamwambia lima aljafa. Sheikh, wewe usikii kwamba kiongozi kaja hapa? Lima aljafa, mbona unanitenga bwana? Sasa yule shekhe atetemekei vitu kama hivyo, akamuuliza min aina aljafa, haya nimekutengea wapi? Tunajuana mimi na yeye mheshimiwa, tushai kukutana. Watu wanaotengana ni watu wanajuana, macho makavu, wewe unajua mpaka ngutenge. Asema ukiwa una kinaya una uwezo wa kumburuza hata tajiri akakuheshimu. Kule kwenye fadhaila amali asema heshima ya muumini ile kukinai vya watu. Ukiwa na sifa hiyo, Hakuna mtu anaweza akakuburuza kabisa kabisa, si kiongozi, si tajiri, lakini usiwe jeuri tu basi, sio jeuri. Basi akaambia tuachane na hayo, tupe nasaha. Akaambia hiyo ndo kazi yangu, unataka nasaha gani? Sema. Ambia limadha nakrahu almaut, hem tuambie kwa nini tunachukia kufa? Ambia kwa sababu amartukum dunya wa kharabtukum alakhirah. Hasa nyie wafalme lazima mchukie kufa, kwa sababu mmeitengeneza dunia vizuri, majumba manini, afu mmeiharibu akhira. Sasa mnaogopa kuondoka hapa mlipotengeneza mkaenda mlipoharibu. Hiyo ndio shida. Lakini mngetengeneza akhera, hamsingeogopa. Sasa maswahaba wanasema hii dunia na akhera vile walivyotahammal na kubeba, ilikuwa dunia akhera wameweka ni ndoo kubwa kichwani, alafu kidumu ndo dunia ameweka mkononi. Akitaka kuteleza tu anatupilia mbali dunia, anashika la juu. Lakini mimi na wewe vice versa, dunia iko hapa kabisa mkononi. Tena dunia ilivyokuwa haina maana, kadri unavyozidi kuzeeka hufikiri hata muda wa kutubu ndo unazidi kuikodolea. Finally uzeeni imejaa, alafu akhera ipo kichwani. Dunia ikileta shida kidogo unatupilia mbali akhera, wewe na dunia, na unakuta huna sala, huna Mungu, huna mtume, huna chochote. Inaanza kung'oka kilemba, kinaanza kuja begani, mkononi, sandukuni. Ukitizamwa kama mpagani, huna swala, huna chochote, moyo umekufa. Dunia hiyo, dunia hiyo. Sasa dunia tuitafuteni, tusiiwache, lakini one day yes, wallahi tutaiacha. Hakuna hata mmoja ashawi kumaliza takaza zake, huyo hayupo. Nabnaul buyuta wa namut, subhanallah man la yamut. Tunajenga tunakufa, kajenga hajapaua kaondoka. Juzi nilikuwa napita na Sheikh Ali sehemu, kamuonesha nyumba nzuri, nikamwambia unaiona hii nyumba Sheikh Ali? Mwenyewe alipomaliza kujenga tu kaweka umeme kaondoka. Wanakaa watu wengine. Wanakaa watu wengine. Kwa hiyo kufa huku kupo, na hapa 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 tulipo hapa lazima mmoja wetu ataanza. Hatujui tu nani sasa, sijui ni mie, sijui ni wewe, lakini lazima. Hapa nilipo mimi sasa hivi nishafika 40. Yani nikwambieni, innal insana, asema innaka kadihun ila rabbika qadhan famulaqihi, maf'ul mutlaq. Kila kukicha, yani unapiga hatua ndo unaenda kwa bosi kila kukicha. Yani we binadamu, innaka kadihun, upo katika harakati pirika hizo, yani kila siku tunaenda hivi kwa Mungu. Yani mfano makaburi yetu yangechorwa pale, yani limetobolewa pale kaburi, basi kila siku unaona kumbe nalisogelea. Lakini umri unavyozidi kuzidi, unasema ah, shallah nakula chumvi nyingi, yani ndio umemaliza. Yani mfano mimi nimewekewa miaka 100 mfano, japo nikipewa sikatai, na miaka 100 hivi sasa nishapiga 40, bado ngapi? Yani ndio nishamega hivyo. Hata mfurahie nimezidi kuwa mkubwa, itakiwa nifurahie nilivyokuwa katoto kama aka, kwa pengine bado bado. Umeona eh? Sasa hatari. Sijui wewe mwenzangu mwenye 50 sasa hivi, 45, 60, hatutishani, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo umetangulia tangulia, japo sio kuzeeka ndio kufa, lakini ni dalili. Amaru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalika. Miaka 60 70, wachache watakaopita. Ndio maana yeye mwenyewe kiongozi mkubwa miaka 63 kaondoka. Saibu yake Abubakar miaka 60 kaondoka na tatu. Mke wake mpenzi Khadija miaka mingapi? 65. Na wengi wengi, babu yako, mjomba yani umo umo. Umo umo. Kwa hiyo msikiti ule Umebarikiwa kwa kuwekewa rutba, lakini wengine wanasema baraka ya ule msikiti, aktharul anbiya bu'ithu wa matu hunaka, kwa sababu mitume wengi wametumilizwa pale na wamekufa pale. Kwa hiyo ni ardhi tayyiba, japo inapigwa pigwa mabomu kila leo pale Palestina. Na hata leo ukibahatika kwenda, kuna mambo mengi ya historia ndani yake. Lipo kaburi la Sayyidina Yahya ibn Zakaria, lakini pia ukifika pale kuna sakharatu sharifa, kuna jiwe ambalo ili jiwe wakati mtume anakwenda Isra liliamua kumfuata. Jibril akalipiga na nyayo yake, faraka za Jibrila qadamahu, akaliambia fa innaka lam tudha, wewe hujaalikwa. Sasa lilivyorudi chini halijagusa ardhi, likaa usawa wa musalla mpaka leo ukifika unaliona. Lakini ukifika pale kuna kubatu miraji pale, lakini pia kuna atharu qadamu nabii sallallahu alayhi wasallam. Ibn Bazari anasema pale unapata daraja 500 ukiswali pale, anasema ulijengwa baada ya miaka 40. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti mwingine mtukufu aliujenga, msikiti wa Madina. Msikiti wa Madina aliujenga na masahaba zake, mpaka kuna yule bwana Ammar bin Yasir, Ammar ambaye mama yake ni Sayyida Sumayya, shahidi wa mwanzo katika Uislamu, shahida wa kwanza. Na huyo Ammar alibeba mawe mengi sana mpaka Mtume alitabiri pale pale kifo chake, tusifike huko. Alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, lengo kubwa tumuoneshe sisi alama zetu, miujiza yetu. Sasa Mwenyezi Mungu hapa ameingiza taadhimu nafsi, sisi tumuoneshe, ni yeye mwenyewe Mungu peke yake. Ole wako upinge, maana kuna wanaopinga ili halija kuwepo. Sasa ukipinga, innahu huwa samiul basir, basi yeye kashasikia kashaona. Kwa hiyo hii safari ilitokea. Kutokea kwake safari hii ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Rajab, ilikuwa mwezi 26 usiku wake kuamkia 27. Ilikuwa hivi hii safari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bainama an-nabii sallallahu alayhi wasallam fil hujri, wakati Mtume rehma na amani ziwe juu lake mwenyewe amelala chumbani kwenye nyumba, alafu ulalaji wake huku kuna Saina Jaafar, mtoto wa ami yake, ambaye Saina Jaafar alikufa kwa maradhi ya taun. Na Saina Jaafar ndo wale walomsomea An-Najashi Suratu Maryam wakati wametumwa kwenda Uhabeshi. Suratu Maryam ilishuka zamani kabla ya Hijra. Lakini pia huku kuna Saina Hamza ambaye Saina Hamza alisilimu mwaka wa 5 wa Uislamu pamoja na Saina Umar, fa'azza Allahu al-Islam bisababihima. Alikuwa amelala huku na huku, na alikuwa amelala kwenye nyumba ya shangazi yake, kwa sababu tunaulizanaga shangazi yake, andika Mama Ummi Hani, andika hilo jina Mama Ummi Hani, Mama Ummi Hani alikuwa amelala pale. Lakini wengine wasema ilikuwa ndani ya msikiti mtukufu wa Maka. Idha atahu Jibril wa Mikail, ghafla akaja malaika Gabrieli. Malaika Jibril, kuitwa Jibril kwa sababu ana nguvu sana katika malaika. Alafu kwa utukufu wake chini ya arshi ya Allah ndo maskani yake. Alafu mbawa zake zina rangi ya peponi na rangi nyingi nyingi. Ni mzuri sana kiumbe huyu wa maumbile, lakini ni mkubwa kweli kweli, ni mkubwa ila ni mzuri, ni mzuri. Yani kama ushawahi kuona kitu kizuri hummithilishi yeye. Kwa ule uzuri wake ukimwona leo unaweza ukafa. Na ndio maana mara zote akimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anakuja na sura mzuri kabisa, huwa anakuja na sura nzuri kweli kweli, anakuja na sura nzuri ya waja wema, vivuli vya waja wema.
Ngoja nikutajie watu watatu, tutaishia hapo. Hapa tunamzungumzia Jibril, tutakomea hapo. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna bwana mmoja anaitwa Lihyatu Alqalbia. Huyu Lihyatu Alqalbia alikuwa pale Maka pale. Huyu bwana alikuwa ni mfalme na ni katika wafalme waliofanya mengi. Allah alimjalia ni mzuri, hakuna mfano. Alikuwa very handsome. Bihusni jamalihi la yatasawwaruhu alaql. Ni mkaka lakini ametimia. Unajua wanawake wana viungo 99 vya uzuri, wanaume wana viungo viwili, muqbilan wa mudbira, kifua chao, mgongo wao. Lakini huyu kila kitu alikuwa mzuri kweli kweli, lakini alikuwa na tabia mbaya. Ule uzuri ulimghuri, si mke wa mtu, si mke asokuwa na, alikuwa hapiti mwanamke mbele. Mwanamke mwenyewe akimwona anajichanganya, anajichanganya. Wafikiri wanaume wazuri hawapo Sheikh? Wapo. Mtu ukimwambia mashallah wewe uko vizuri, anajifanya mwanaume utakuwaje mzuri, lakini anafurahia. Angekuwa na sura mzizi nayo mtihani kidogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, si unaona ile dua ya kujizama kwa kioo ni kuomba uzuri uongezewe. Japo wanadamu wote wazuri, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, binadamu ameumbwa kwa umbile la kulingamanishwa, kutakmiwa, saizi kwa saizi, hapa hivi hapa hivi, mdomo vizuri, sio kama ule nyani limekuja kama hivi. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri sana huyu bwana. Sasa katika uzuri wake, hebu angalia, yeye mwenyewe ni mzuri, alafu ni Mwarabu, alafu akaoa wanawake wazuri kweli kweli, wazuri sana. Mwisho akapata mabinti, watoto wa kike. Wale watoto wakawa wazuri kuliko wazazi wao. Fikiri ilikuwaje? Ila sasa akazaa mabinti 70, wote wakawa wari. Walivyokuwa wari wakaja kuposwa. Walivyoposwa tu kafanya wivu, kawachinja wale mabinti zake wote, akawachinja. Mbona unachinja watoto? Ambia ndio mtu aje kumposa binti yangu ili iweje? Sasa ni mfalme, huwezi mfanya kitu. Utamfanya nini sasa? Utamfanya kitu gani? Ikafikia stage sasa wakina mama wake zake wananungunika, wanaumia. So bwana kafanya hivi na cha kumfanya hamna. Ikawa ametengwa. Kila mtu analia, binti yangu kachinjwa hivi hivi. Sasa akaona hana pa kukimbilia. Ikabidi ndo kwanza akaenda mfalme huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambia, bwana, kwenye uongozi wangu nimefanya jambo kali hili, liko moja mbili. Watu hata wamenitenga. Nikileta toba nikasilimu, Mwenyezi Mungu atanipokea? Ndio ikaja ile aya, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, si ndio hivyo? La taqnatu min rahmatillah. Aya hii ikashuka kwa ajili yake wale waja waliofanya israfu, wametumia nafsi vile visivyopasa, wamefanya fujo, wasikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kukata tamaa na rehma sivyo, utapokelewa, njoo. Akasilimu Lihyatu Alqalbia. Sasa huyu bwana kwa ule uzuri wake, ilikuwa kila mara Jibril akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huja kwa sura yake. Hata siku moja Mtume akawa anasalimiana na Jibril, mara Lihyatu Qalbia akapita kule. Jibril anambia Mtume, Muhammad, Muhammad, mtizame yule jamaa. Mtume akasema, bwana na wewe unanichanganya, kumbe umevaa mwili wake, mimi nikajua ndio yeye. Akaambia hamna, mimi Jibril bwana. Alafu Jibril akasema, nampenda yule, yule nampenda, lau angekuja akatusalimia ningemrudishia salamu yake. Lakini Jibril alikuwa anajua huyu kumbe atakuja kusilimu baadaye. Akamwambia tena, huyu atakuwa ni minasabirina, huyu atakuwa miongoni mwa minasabirina. Minasabirina ni wale masahaba ambao Katika vita vya Hunain ilizuka tu kwamba mtume kauawa, mtume kauawa, watu wote wakakimbia. Wakapatikana masahaba wachache wakasubiri, hata kama kauawa si tutapambania dini. Wale wana daraja kuliko masahaba wengine. Miongoni mwa vijana waliosubiri ni huyu Lihiyatu Alqalbia baada ya kusilimu. Kumbe Jibril alikuwa anajua atasilimu na atapata daraja kama hiyo. Alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa ni mzuri. Nataka nieleze wazuri wengine wawili aliokuwa akivaa, lakini basi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akajiwa na huyu Sayyidina Jibril. Na huyu Jibril kawajia watu wengi sana, na anakuja katika shakil mbalimbali. Kawajia watu wengi kwa sura mbalimbali. Hata siku miongoni mwa siku, wakati Firauni anazidi kuleta ule Firauni wake mkubwa sana, Jibril alishawahi kumtokea akamwambia tu, mzee, mimi nakuuliza hivi, ikitokea mtu akajiita Mungu mbele yako utamfanya nini? Akamwambia, we, utakachomfanya hatosahau. Kosa la jinai, ajiite Mungu mbele yangu, siwezi kumchinja au kumnyonga mara moja akafa, ila nitamtia kwenye maji afe taratibu kwa muda mrefu. Akamwambia mzee, haya maneno mazito, niandikie afu nitilie saini yako. Firauni akayaandika yale maneno. Akayaandika yale maneno. Alivyoyaandika yale maneno, siku Firauni anaanza kuzama kwenye maji, mbele akatokewa na yule kijana. Akamwambia, mzee, unanikumbuka? Anamuona ni mzuri, ambia ambia unakumbuka yale maneno uliniambia anayejiita Mungu mbele yako utamfanya nini? Basi mimi sikuwa raia wa kawaida. Pale kwako kuna wazuri kama mimi bwana. Mimi nilikuwa malaika bwana Jibril. Sasa umesema anayejiita Mungu mbele yako hutaki afe mapema, utamtesa. Sasa wewe uliojiita Mungu mbele ya Mungu nikufanye nini? Hebu sema. Basi nami nitakutesa wewe ufi mapema. Wakati anamhadithia Mtume, ambia ungekuwepo nilivyokuwa nikimtesa Firauni ungeshangaa Muhammad. Ile sakarati yake ile, alianza kuteswa saa 4 asubuhi alafu kafariki saa 12 jioni. Aliteswa sana mpaka aliomba kifo. Jibril, usinifanyie hivyo, ambia ndugu yangu ufi. Anamnywesha maji akitaka kufa, anamwambia ufi ndugu yangu ufi. Alimtesa sana. Mungu hataki mchezo. Mungu muone hivi hivi. Shekhe, si bora huyo Firauni. Kwetu huko milimani kuna mtu mmoja alikuwa mchawi, kijiji mama anakijua. Sakarati yake ilichukua siku 3. Anakoroma watu wanalia, kaja kwa bafu, anaibuka. Nani afe mtu hapa? Hajafa mtu. Siku 3 mtu hajafa. Au unaona mchezo? Si mchezo. Haya, tukomee hapo. Lakini mtu wa mwisho Jibril alayhi salam alimtokea Saida Maryam. Saida Maryam alienda zake kuchota maji kisimani, mtawa huyu mwema huyu mcha Mungu. Nabii Maryam, watoto waliozungumza uchangani wale mashuhuri wako 4, lakini kwa ujumla wako 10. Miongoni mwa waliozungumza udogoni Bi Maryam. Alivyoulizwa, anna laki hadha ya Maryam, anna laki hadha, haya matunda umeyatoa wapi? Qalat hadha huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Pale alikuwa mtoto mdogo chini ya miaka 2, si kwamba aliyazungumza akiwa mtu mzima. Alizungumza mapema Saida Maryam. Katika watoto walioongea, Sheikh Saidi, hapa kuna faida moja bwana. Nasema hivi, watoto waliozungumza uchangani waloandikwa kwa vitabu, watakallama fil mahdi wa hum sighar, maarufu ni 4, lakini jumla wako 10. Ni hao tu dunia nzima, hakuna pengine. Lakini Tanzania wengi hatari.
Tanzania. Tanzania wamewashinda hawa. Kuna wengine tumeambiwa walikuwa wakitoa adhana matumboni kwa mama zao, hatari kweli kweli. Na yote ni kuhadisiwa tu, hakuna hii habari bwana. Hakuna hii habari. Hao walizungumza kwa ishara za Allah, miujiza ya Allah. Umeona bwana, miujiza ya Allah. Na kuna sababu kwa ajili ya dini. Lakini hapa wachanga waliozungumza, ukimuuliza mtu, maana kuna vitoto vingine vidogo tu vyepesi kukremu, navyo vinaitwa tayari Sharifu kazungumza udogoni. Sasa ndo hata hivyo wasitokee Kenya, wasitokee Uganda, Tanzania peke yake. Siku moja kuna sharifu mmoja alikuwa anasalisha msikitini, kaja pale kutoa nasaha, imamu asema, Sharifu takaddam ya akhi, pate baraka zako Sharifu. Maana yeye anajiita Sharifu. Basi ana lile shala lake ule mwaluma kitambaa kwanza akakifungua, afu akaanza kufukuza pale mimbari. Watu wanashangaa, sau pangeni safu. Si lazima mtashangaa, fukuza mashetani au kitu gani? Watu wanaangalia nasema hii swala leo si mchezo. Allahu ak, kwanza kaganda afu kasikitika. Bar. Ile salamu kama roboti, assalamu alaikum warahmatullah. Si sala ya Sharifu. Wakamuuliza shekhe, ulifukuza nini? Kitu gani ulikifukuza? Unajua alisemaje? Mbwa alikuwa anakatiza katika kaburi la Mtume Madina. Nkamuona, ikabidi nimfukuze. Bwana, kwanza mbwa Madina yupo? Mtu mmoja akachukua yale maneno mia mia mpaka kwa mkewe, ambia mke wangu acha bana, watu wapo msikitini leo tumeswalisha na Sharifu kamfukuza mbwa Madina. Mke wake ambia, mbwa acha ujinga bwana wewe. Ambia nyie wanawake nyie ndio maana mnaangamizwa sana nyie, hamna imani. Akaambia basi mme wangu nakuamini, naomba mualike Sharifu aje nyumbani tupate taftahi kidogo, tupate chakula. Itakuwa vizuri. Sharifu akaalikwa. Mke akasogeza biriani. Wanaanza kula. Sasa yule mume kila akipiga tonge inatoka nyama, akipiga tonge linatoka yai. Sharifu kila akipiga anatoa mfupa, anatoa mawe, anatoa vitunguu. Kwake hamna chochote. Yule bwana alikasirika kweli kweli. Akamwambia mke wake, mambo gani sasa umefanya ya kijinga haya? Unaniaibisha mbele ya Sharifu. Kwake hujaweka hata nyama ndio kunipenda? Ambia hapana mume wangu. Sasa huyo mtu kaona mbwa Madina anashindwa kuona nyama iko upande gani. Hamna Sharifu hapo. Hamna kitu hapa. Wewe tumepigwa nini? Ambia kumbe je. Hajaona chochote. Majanga. Tukomee hapa. Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.